My God, my Lord, hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie tunza amani yako. Tunza amani yako, maana amani peke yake ndio inaweza kurudisha vitu ambavyo vimepotea. Kama ningeambiwa nihubiri asubuhi ya leo, ningehubiri juu ya mwanamke mmoja wa ajabu katika Biblia niliyowahi kumsoma. Sikuwahi kukutana na mwanamke mwingine kama huyo, na jina lake anaitwa mwanamke Mshunami. Huyu alikuwa tasa, hakuwa na mtoto wakati Elisha akiwa anatoa unabii. Na siku moja Elisha alipopokea sadaka kutoka kwa huyu mama, akamtabiria akamwambia, mwakani utapata mtoto. Biblia inasema yule mama akamwambia Elisha, usinidanganye, maana yake nimeombewa mara kadhaa. Lakini siku ile ilikuwa ni siku ya uponyaji wa maisha huyo mama. Akapata mtoto wa kiume, akaenda akawa na umri wa miaka zaidi ya 13 mpaka 15. Siku moja huyo mtoto akaenda shambani na baba yake kwenye mavuno, na akaumwa na kichwa. Baba yake akamwambia mtumishi, hebu mrudishe nyumbani. Alipofika nyumbani mpaka saa 6 za mchana yule mtoto alikufa. Yule mama alibeba maiti, akainua yule mtoto wa pekee, akamweka juu chumbani kwenye chumba cha Elisha. Akamwambia mume wake, nipelekee gari kwa haraka. Na mume wake akamuuliza, unaenda wapi? Yule mama akatunza amani, akamwambia, naenda kumtafuta Elisha, naenda mpaka Karmeli. Akamwambia, kwa nini leo unaenda, sio mwandamo wa mwezi wala Sabato? Akamwambia, no matter, don't mind about that, usifikiri juu ya hayo, nipe ruhusa niende. Yule mama akaenda. Elisha alipomuona njiani akamtuma Gehazi, akamwambia, nenda kamwambie mwanamke Mshunami, namuona tokea kule, nenda kamuulize, hujambo? Na mtoto wako hajambo? Na mume wako hajambo? Yule mama akasema, wote hawajambo. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie tunza amani yako. Mabibi na mabwana, kama ni mtoto mmoja tu wa pekee ambaye huyu mama alikuwa amebeba maiti, akaacha maiti nyumbani, lakini barabarani anasema hajambo. Wewe tatizo lako umeshakunja uso, umeshapata pressure, kila mtu akikuangalia nje anajua ya kwamba una tatizo. Ngoja nisimame hapa. Hata kama tumeacha maiti ndani, lakini bado hatujambo. Wako wapi washindi hapa? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie si jambo, si jambo. Ayayayayayayayaya. Sema mpaka kuzimu aelewe. Sema maadui zako apate kujua. Sema adui apate kuelewa ya kwamba wewe haujambo. Hata kama haujauza leo, hata kama wiki iliyopita haujaweza kurejesha, lakini haujambo. Hata kama una makesi mahakamani, lakini haujambo. Hata kama unaumwa, lakini haujambo. Hata kama tukifa, lakini hatujambo. Aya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 . Wako wapi washindi hapa? Wangeinua mikono yao, wangepiga makofi ya shangwe. Ninasema na watu wachache hapa ambao wamekosa amani. Unatembea ghafla, unaona umekosa amani, unatembea kwenye vita vya nafsi. Yule mwanamke amenifundisha kitu ya kwamba ukitunza amani yako, hata kama kuna kitu kimepotea, kwa sababu ya utunzaji wa ile amani, vile vilivyopotea vitarudi.